Wewe unashindwa kumnyoa huyo jamani. Hiyo si kazi rahisi tu.
Sijawahi, sijawahi kufikiria kwamba inabidi.
Unafuatisha huko kamstari kwa sababu kwa mfano hata kama kanyoa saluni si hivi. Kwa hiyo zile zikiota lazima zitaotea kwa huku pembeni. Kwa hiyo unafuata kinyozi alivyo.
Alivyomnyoa.
Kwani unaruhusu mume wako kwenda kunyolewa saluni? Inahusu. Kichwani ndo tunaweza tukasema huwezi ile style style, lakini uso wa mume wako kidevu mnyoe, mfanyie mume wako scrub, mkate kucha. Jamani, kucha.
Hizo vitu rahisi, scrub, kucha, kunyoa ndevu I've never thought. Ila ndio hivyo, tumekuita kwa sababu pia utanisaidia mimi na wanawake wengine. Ndio maana nilimwambia Onesmo lazima tuwe na kungwi msimu wa kuanzia mwezi huu wa tatu. I think kuna makosa mengi wanawake wanafanya wayafahamu. Lakini pia on the other hand, on the other side, ukiongea na wanawake wanakuambia Diva, unaweza ukafanya hivi vitu vyote na mwanaume akawa anaendelea kufanya mambo yake. Kwa hiyo unaona bana atajua mwenyewe. Alafu wanasema kingine, mfano leo I went shopping apparently with my husband. Tulivyoenda pale shopping, pia mtu mmoja, mimi hapa yule mume wangu ananunulia vitu. Ananunulia vitu vingi. Baadaye akasema, "Hey, nimekununulia leo vitu vingi sana." Mimi nikaanza kumuonea huruma, yani vitu vile. Kwa sababu mimi nafanya kazi, I was like, I get this and this and that. Kuna mtu akasema, we Diva, are you crazy? Unamwonea huruma mwanaume? Usimwonee huruma mwanaume, mwanaume haonewi huruma. Mwonee huruma mkiwa ndani, mkiwa nje, hata kama yawe ni boyfriend au ni mume, ni mkiwa nje hamna kumwonea huruma mwanaume, anunue tu mavitu. Which apparently I thought like he was so selfish. Kwa nini mwanaume asionewe huruma? Kwa nini hivyo wanaume wanaonewa sana kungwi? Ina maana wanaume wanageuzwa ATM vipi?
Kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Kwanza tukianza kwa huyu anaosema kwamba mwanaume unaweza ukamfanyia kila kitu na bado akatoka. Tukichunguza hii ndoa au haya mahusiano kuna shida. Ujue kuna tofauti ya mapenzi na upendo. Narudi pale pale Diva, kuna mtu anaolewa na mtu kwa sababu fulani. Na kuna mwanaume anamuoa mwanamke kwa sababu fulani. Tufanye labda hao watu walioana kwa sababu ya kipato. Lakini wakiingia kwenye tendo hawa watu hawamatch. Si unanielewa? Kwa hiyo hawa watu lazima kuwe na mshike mshike.
Nakuelewa.
Hapa haya mahusiano hata wakae miaka 10 lazima kuwe na mshike mshike hapa. Na hiyo mahusiano yao nimeona ni mengi. Umeona? Kwa mfano mtu anasema mimi na boyfriend wangu, anyway nikikutana naye ndo najisikia kweli. Lakini niko kwa mme wangu tu. Sasa kwa nini uko kwa huyo mme? Kwa nini usiende kuolewa na yule ambaye unasema ukiwa naye unajisikia?
Lovey dovey.